Moja ya lengo la ziara yetu sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, kwanza tumekuja kuwashukuruni. Tumekuja kuwashukuruni vijana wa wilaya ya Sikonge kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutusaidia kutenda na kutekeleza majukumu ambayo sisi tulipaswa kuyafanya. Ndugu zangu, mtakumbuka tumepita katika nyakati tofauti na tulikuwa tunawaomba mjiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao tumefanya mwaka jana. Watu na vijana wa Sikonge mliyafanya hayo kwa vitendo. CCM oye! Tulipowaomba muhakikishe mnatusaidia tupate madiwani wote 20 wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge, mmefanya hivyo, hongereni sana. Lakini tulipokuja tukawaambia Umoja wa Vijana mnapaswa kuwa watu wa mwisho katika kutengeneza migogoro za ndani ya chama, hususan katika kipindi cha uchaguzi. Mmeyafanya hayo, ndio maana leo tunazungumza hapa, mbunge wa jimbo la Sikonge anatokana na chama cha piga kelele kwa Kakunda wake. CCM oye! Tulikuja tukawaomba hayo, lakini tumekuja kuwashukuru wazee wetu. Ninyi mmekuwa watu wa mbele katika kulinda na kutetea haya yote ambayo sisi vijana wenu tunayaenzi. Sisi tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutakumbuka mchango mkubwa mliofanya katika chama chetu na katika serikali hii. Nimewaona wengine wazazi wangu hapo walikuwa watumishi ndani ya serikali, lakini ni ninyi ndio mmetengeneza mustakabali huu ambao sisi tunauishi. Tukasema na tulimwambia mwenyekiti, mwambie katibu wa wilaya kama atakubali kwa ridhaa yake, walau tukutane na wazee wachache watufikishie salamu kwa wazee wa wilaya ya Sikonge kwa namna ambavyo mmeendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi, lakini mmeendelea kuwaheshimisha vijana wenu na kuwashauri, na hatimaye tunafanya yale ambayo chama kinahitaji tufanye, serikali inahitaji tufanye, na mwisho wa siku kuletea maendeleo jamii yetu. Wazee wetu tunawashukuruni sana na hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunatambua mchango wa jumuiya zote, jumuiya ya UWT, lakini tunatambua mchango wa jumuiya ya wazazi katika kutusaidia sisi vijana kupambana. Tunaamini yapo mambo ambayo mlituambia tukafanye kwa sababu hamkuwa na uwezo nayo, sababu kuna muda mwingine huwezi ukamtuma mzee akapige ngumi. CCM oye! Tunaamini kuna muda huwezi kumtuma mama akimbie kwa haraka kufanya jambo fulani, lakini mlitupa taarifa na sisi kama vijana wenu tulizifanyia kazi na hatimaye tukaleta matokeo ambayo leo tunayasherehekea, tunayashangilia kama Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi jumuiya zote mbili ambazo zimeonyesha mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu ya umoja wa vijana katika mkoa wetu na hususan katika wilaya ya Sikonge.
Tunaomba vikao vya kikanuni ifanyike na muandike muhtasari. Muhtasari kwenye muhtasari ina mambo mengi. Vijana katika tawi, vijana katika kata wana kero gani? Nini mahitaji yao? Tunaelewana jamani? Nini wanachokihitaji? Kwa hiyo andikeni muhtasari, pelekeni muhtasari yenu kwenye kata na wilayani, na wilaya wataleta mkoani, nini mahitaji ya vijana. Lakini baada ya vikao, ziara hiyo ni uimarishaji wa jumuiya. Ziara kama anavyofanya mwenyekiti wenu wa vijana wa mkoa, si kila mwaka kajipangia, na sio hilo tu, anakuja ziara nyingine na nyingine tena. Kwa hiyo ninyi endeleeni na ziara hiyo, ni uhai wa jumuiya, ndio sehemu ya kuimarisha jumuiya yetu. Lakini namba tatu katika hilo, kuwaongeza wanachama. Tunaelewana jamani? Kuwaongeza wanachama wapya. Jumuiya maana yake, narudia tena, jumuiya maana yake ni wanachama. Chama maana yake ni wanachama. Tunaelewana jamani? Sasa kama tunaelewana, tunatakiwa kuwaongeza wanachama wapya.
Wa umoja wa vijana ili jumuiya yetu iimarike. Na jumuiya yetu kama hatuwaongezi wanachama, kuna wanachama wengi wanamaliza muda. Ukishafika miaka 35 na kuendelea, wanachama wetu wamepungua. Na jumuiya yetu wanachama wameanza miaka 14 hadi 35. Kwa hiyo lazima tuwaongeze wanachama. Hiyo ni uhai na
Mwana kondoo ameshinda. Kwanza awali yote niwashukuru sana kwa kupokea mwaliko wetu wa UVCCM kufika katika ukumbi huu. Ni jinsi gani tunaweza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi bado kipo hai. CCM oye! Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 ndugu wajumbe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa kufungua kikao, lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge kipo imara kulea jumuiya zake. Jumuiya Umoja wa Vijana wa Sikonge hii tumekuwa imara, tumekuwa tukishiriki matukio mbalimbali ya chama na kiserikali, na tumekuwa tukitii maagizo yako. Ulitoa agizo mwaka juzi kwamba ulipofunga kambi la mkoa kwamba kila wilaya ikafanye makambi kwenye wilaya zao, lakini wilaya ya Sikonge tulifanya katika mkoa wa Tabora. CCM oye! Ulitoa maagizo katika ziara yako kwamba nitakapokwenda kwenye wilaya ninaomba nipelekwe sehemu ambapo sijafika. Mwaka juzi nilikupeleka Ikonko. CCM oye! Kwa hiyo unaweza ukaona umoja wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge unatii maagizo yako ukiwa kama mkuu wa jumuiya yetu mkoa wetu wa Tabora. Pia nikupongeze, umekuwa ukifanya ziara mwaka hadi mwaka, na hili ni funzo kwetu kuanzia kwa wilaya mpaka kwenye matawi. Mwenyekiti wa vijana wa mkoa anafanya ziara kila mwaka, na sisi hivyo hivyo tufanye ziara umoja wa vijana kuanzia ngazi ya kata mpaka kwenye wilaya, ili tuyaishi maono ya viongozi wetu mkuu wa jumuiya ya vijana mkoa wa Tabora. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote tunayoyaona ni uongozi wetu wa kamati ya siasa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge ukiongozwa na mama yetu. Na bahati nzuri sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge, mwenyekiti ni mama, katibu ni mama, na wengine wanasema hawa kwamba mama hakuna kama mama, na anasema hakuna kama mama, lakini vijana jeshi. Wewe unaweza ukaona Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tumeshiriki chaguzi 2020, vijana tulikuwa nyuma, vijana tulikuwa na kauli yetu, tukutane kazini, na kuna sehemu ilibidi tutumie nguvu minya songa mbele, na kuna sehemu tulitumia lugha za kiuni, ukinizingua na kuzingua wewe. Lakini pia kina mama nao walikuwa na kauli mbiu yao kwamba sisi tuna kauli tatu, yaani kina mama walikuwa na sauti tatu, hiyo nayo, lakini katibu